Tunaendelea na sehemu ya pili ya simulizi yetu ya Upendo wa Chuo. Kama ndiyo kwanza unaiona sehemu hii, basi isikilize sehemu ya kwanza ili tuende sawa. Na usisahau kusubscribe channel yetu hii ya Himayani, Ladha za Simulizi. Safari ya Mr. Alex na Mwaka ikaanza. Mwaka alishusha pumzi ofwe, maana safari na siku yake ilikuwa ndefu. Mr. Alex alimtazama binti akacheka kidogo na kumsemesha Mwaka kwa kumuuliza, umechoka zaidi na safari au porojo za yule barobaro wa pale kituoni? Mwaka akacheka kidogo na kusema, nimechoka tu, sababu ndiyo mara yangu ya kwanza kuwa na safari ndefu namna hii. Oh, hongera, Mr. Alex alijibu huku akimuuliza, unategemea kusomea nini? Na sifa gani ulizisikia hadi ukaamua kuchagua chuo hichi cha Himayani? Mwaka alijibu, naenda kusomea ualimu. Napenda kusoma, napenda chuo, hivyo napenda kusomesha ili na wengine wafike chuo. Mr. Alex alimwambia Mwaka, ualimu, hongera, alijibu kwa sauti ya chini na hakuonesha bashasha usoni mwake. Na Mwaka kumuuliza, kwema Mr. Alex? Akajibu kwa ufupi tu, kwema. Kisha akafungulia redio yake iliyokuwa ikielezea habari za mchezo wa mieleka katika kipindi cha Mieleka Empire kilichokuwa mubashara kinaruka wakati huo. Ilikuwa ni safari ya dakika zisizopungua 55. Tayari mji unaanza taratibu kupambwa na mataa ya magharibi, jua linamalizia kupotea huku mwezi utumainiwe kuchomoza. Yangeyange weupe walipita juu kwa mstari wenye kupendeza. Ilikuwa ni sauti ya honi ya gari ambayo Mr. Alex ndo aliipiga, akiomba geti jeusi lililo mbele yao kufunguliwa. Mwaka akauliza, tayari tumefika? Kabla ya kujibiwa, geti likafunguliwa na Mr. Alex akaingiza ndani gari ile katika jengo lile kubwa la ghorofa lenye mandhari chafu na sauti zisizoeleweka. Mr. Alex akapunguza sauti ya redio na kugeuza kichwa upande wa binti kisha na kumwambia, karibu, tumeshafika. Mwaka akauliza, hiki ndio chuo cha Himayani? Huku macho yake yakiangaza angaza, hapana, ni hosteli tu. Au huijui hostel? Mr. Alex alijibu kwa utani na kutabasamu, huku akiendelea kumwambia, hii ni hosteli ya Himayani ya wanawake. Karibu sana na uwe makini. Niwe makini? Kwa nini niwe makini? Si sehemu salama? Mr. Alex akamjibu, ni sehemu salama, ila zizini akiletwa ng'ombe mpya, wenyeji hupenda kumuona ng'ombe akiwa ndama. Mr. Alex alishuka na kuanza kushusha mizigo ya Mwaka, huku Mwaka akiwa bado garini akiyatafakari maneno ya Mr. Alex bila ya kupata majibu. Mr. Alex akasema kwa sauti kubwa, shuka bana, tumeshafika. Mwaka akashuka kwa aibu. Mwanamama mmoja aliyevalia vitenge vya Kimasai akasogea na kusema, binti yangu karibu. Mr. Alex akamwambia yule mama, huyu ndiyo mwanafunzi wa mwisho kuwasili leo hii. Akakaribishwa kwa upendo na bashasha na mama yule. Mwanamama akamwambia Mwaka, naitwa Neema, huku akibeba baadhi ya mizigo ya Mwaka na kupanda naye katika ngazi kuelekea ghorofa ya kwanza ya hosteli ile. Ngazi ilikuwa chafu kiasi, ila hali ile haikumshangaza Mwaka, sababu hakutokea mazingira hata ya kushuhudia hiyo ngazi. Ila kilichomshangaza ni baada ya kumuona binti mmoja akiwa katika ngazi, huku mkononi kashika sigara inayoendelea kuwaka kwa kumaanisha inatumika, na mdomoni akiushuhudia moshi ukitoka. Alishtuka.
Akasonga mbele huku akijiambia nafsi yake, Mwaka, mjini kuna mengi na kila mtu na lake. Wakafika ghorofa ya kwanza. Bi Neema akasikika akisema, karibu binti. Kile chumba namba 41 ndio chumba utachotumia. Wenzako watatu wameshatangulia. Ukifika gonga mlango watakupokea. Bi Neema akaondoka. Ilikuwa ni chumba kilichopo kushoto kwa Mwaka. Akahesabu vyumba vya ghorofa ile ya kwanza, jumla vilikuwa 12. Akashusha pumzi chini na kujiambia, hatimaye nimewasili. Akasogea hatua chache tu na kufika mlangoni. Ila kabla hajahodisha, akashuhudia mabinti sita wakitoka chumba cha jirani, waliojipodoa, nguo fupi wamevalia ziliishia mapajani. Alipigwa na butwaa, ila mmoja wao alimfuata alipo na kumuuliza, unashangaa nini? Akaona isiwe tabu. Mwaka akaangaza macho yake chini. Achana naye bana huyo mshamba. Ilikuwa ni sauti ya binti wa pembeni kati ya wale mabinti akisema, huku akiwa wanaanza kushuka ngazi. Mwaka alishusha pumzi chini huku akifumba macho yake na kisha kupiga hodi katika chumba namba 41 ambacho ndiyo makazi yake. Baada ya kugongesha takribani mara tatu, mlango ulifunguliwa na Mwaka alipatwa na mshangao mkubwa hadi aliposhtuliwa. Ni nini kimemshtua Mwaka? Tukutane sehemu ya tatu ya simulizi yetu ya Upendo wa Chuo. Simulizi hii imetungwa na kuandaliwa na mimi, ABDULKADIR Mshairi. Tafadhali subscribe channel yetu hii kuweza kupata mwendelezo wake kila siku ya Jumatano na Jumamosi. Pia karibu ujiunge na grupu letu la WhatsApp ili kila siku tunapotoa simulizi mpya uzipate kabla ya kuwekwa YouTube. Kwa mawasiliano zaidi tupigie au tutafute WhatsApp kwa namba zetu hizo. Ukihitaji kutangaza biashara yako kupitia simulizi hii, wasiliana nasi pia kwa namba hizo.